Kama mtu anayeota tutazoea uchaguzi, we nani? Eti tutatumia nguvu ya umma. Umma gani? CCM ina umma mkubwa kuliko chama chochote cha siasa. Mimi nasema anaota, ni ndoto. Nafikiri kama wanamaanisha wazuie uchaguzi kwenye ukoo wake, kama anamaanisha no reform no election, ndugu yangu Lissu, basi anamaanisha hakutofanyika uchaguzi katika ukoo wake. Uchaguzi utafanyika kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria. Eti nimeona kwenye magrupu yao, maana na mimi naziona huko kwenye magrupu yao leo, jana usiku wanasema, ndugu zangu, tone kwa tone tuchangiane ili tuende kwenye nguvu ya umma tuzuie uchaguzi. Hela zitaliwa, mtapoteza hela, mtapoteza kwa sababu mbili. Moja, kwanza uchaguzi utafanyika na wewe unasema eti unachangia wakazuia uchaguzi, mnapoteza muda wenu. La pili, hawaingii kwenye uchaguzi na wewe umetoa hela yako, ni bure. Kwa hiyo hiyo tone kwa tone ni posho tu, watu watapiga posho na safari. Sasa hivi atasafiri anaenda Nairobi na masafari mengine, ndio hivyo utaratibu wenyewe. Kama watabaki na msimamo wao Chadema wakuto kushiriki uchaguzi, ni dhahiri baada ya uchaguzi mkuu Chadema hakitokuwa tena chama kikuu cha upinzani Tanzania. Kwa hiyo nawahurumia sana wanachadema ambao walikuwa na ndoto ya kugombea udiwani, walikuwa na ndoto ya kugombea ubunge, walikuwa na ndoto ya kugombea viti maalum. Uongozi huu mpya umefifisha kabisa ndoto zao, na Chadema kinakwenda kuwa chama cha kawaida, sio chama kikuu cha upinzani, kwa sababu hawatakuwa na diwani, hawatakuwa na viti maalum, hawatakuwa na wabunge na hawana mgombea urais. Kwa hiyo ndugu yangu Lissu namhurumia, anaingia katika historia ya kwenda kukiua Chadema, Chadema kilichokuwa kinashiriki uchaguzi, Chadema ambacho kilikuwa kinapata wabunge, kinapata madiwani. Kupitia ndugu yangu anaweka alama ya kwamba Chadema inaenda kufutika kuwa sio tena chama cha upinzani kikubwa hapa Tanzania. Mimi naamini atatafakari, asiingie katika rekodi mbaya. Ibara ya 4 ya katiba ya Chadema mimi nimesoma, wanasema lengo lao ni kushiriki chaguzi za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ili washike dola. Hilo uongozi mpya hautaki, sio lengo lao. Sababu wanazozitoa hazina mashiko kabisa. Halafu lugha yenyewe, yani wewe una komandi, si bora useme ngoja tushiriki uchaguzi, lakini baada ya uchaguzi tukae tufanye marekebisho. Wewe unasema ninao uwezo chama changu kuzuia uchaguzi. Wagombea wenyewe wa serikali za mitaa hamkusimamisha karibia nusu ya Tanzania. Una nguvu gani ya umma wewe? Tunawaambia CCM tumejipanga, kama nguvu ya umma sisi tunayo, Popote watakapoenda kudanganya, kupotosha, tutakuwa huko na tutatumia nguvu ya umma kuwakataa wapotoshaji katika nchi yetu ya Tanzania.